Idadi ya Wapalestina waliouawa Gaza tangu kuanza kwa vita mnamo Oktoba 7 kati ya Israel na kundi la Hamas linalotambuliwa kama la kigaidi nchini Ujerumani, Marekani na Umoja wa Mataifa imepanda hadi kufika watu 10,022 kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayodhibitiwa na kundi hilo la Hamas. Wizara hiyo inasema maelfu ya wanawake na vijana ni miongoni mwa wale waliouliwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya kutokea angani na ardhini ya Israel. Guterres amelaani kundi la Hamas kwa vitendo vyake vya kigaidi na kurudia wito wake kutaka zaidi ya mateka 200 ambao wamekuwa wakishikiliwa na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza kwa mwezi mmoja sasa waachiliwe huru mara moja.
The way forward is clear. A humanitarian ceasefire now. All parties respecting all their obligations under international humanitarian law now. This means the unconditional release of the hostages in Gaza now. Nothing can justify the deliberate torture, killing, injuring, and kidnapping of civilians.
Pia amesema usitishwaji mapigano kuruhusu utoaji wa misaada ya kibinadamu sharti utekelezwe na Israel na watawala wa Hamas huko Gaza ili kufikisha mwisho wa jinamizi la vita.
That escalation must stop. Cool heads and diplomatic efforts must prevail. Hateful rhetoric and provocative actions must cease.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York, Marekani, Guterres amesema operesheni ya ardhini ya jeshi la Israel na mashambulizi ya mabomu yanayoendelea yanawaathiri raia, hospitali, kambi za wakimbizi, misikiti, makanisa na vifaa vya Umoja wa Mataifa yakiwemo makazi. Guterres amesema wakati huo huo, Hamas na wanamgambo wengine wanatumia raia kama ngao ya binadamu kujilinda na wanaendelea kuvurumisha maroketi kiholela kuelekea Israel. Kwa huzuni, Guterres amesema malori kiasi ya 400 ya mahitaji ya misaada yamefanikiwa kuingia ukanda wa Gaza katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Kabla vita kuanza, malori kiasi ya 500 yalikuwa yakiingia Gaza kila siku. Guterres ameongeza kusema mafuta yanayohitajika kwa dharura na ambayo ni muhimu kuendesha shughuli katika hospitali hayakuweza kusafirishwa kufika Gaza, akiitaja Gaza kama kaburi la watoto.